Obligation to tell anyone anything other than debating, Honorable Speaker. And Honorable Speaker, we are debating both the bill, but we are also debating the committee, Honorable Speaker.
Majority Leader. Majority Leader.
We cannot hide above and below semantics.
No. Order! Order, honorable members.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kule kwenye bunge la kitaifa kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi, huku wabunge wakiendelea kujadili, wakiendelea kuchambua huu mswada wa fedha, kwani ni yepi ambayo yanatokea sasa hivi? Je, kweli kuna uwezekano ya kwamba hii finance bill itapita bila kufanyiwa marekebisho? Ndio habari ambazo mtazamaji wangu nitakuwa na kufahamisha kwa kiundani, kwa hivyo na kuomba uweze kuandamana nami hadi tamati. Lakini kabla hatujaendelea, mtazamaji wangu, ningependa kuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto kwa mara nyingine amejipata taabani kwa sababu bajeti ya mwaka wa 2026 2027 ambayo ilipendekezwa na waziri wa fedha Mheshimiwa John Mbadi sasa imefika kule kwenye bunge la kitaifa. Na kama kuna finance bill, watazamaji wangu, ambayo imekuja kupingwa na wabunge wengi ni hii finance bill ya mwaka huu. Usisahau ya kwamba watazamaji wangu, ground iko vile vile kama ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wamesema ni kwamba watakuwa wana reject, watakuwa wanapinga huu mswada wa fedha. Watazamaji wangu, kabla sijawapeleka kule kwenye bunge la kitaifa kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, huku wabunge wakiendelea kuchambua, wakiendelea kupendekeza mabadiliko kwenye hii finance bill ya mwaka huu. Kuna breakingnews watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kwenye bunge la Seneti kuhusiana na katibu mkuu wa chama cha ODM na pia seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna. Habari zinasema ya kwamba Edwin Sifuna ameondolewa katika ile nafasi ambayo alikuwa anashikilia katika Senate Energy Committee na nafasi yake ikachukuliwa na seneta wa Homa Bay County ambaye anajulikana kama Moses Kajwang'. Hii inamaanisha kwamba sasa hivi Edwin Sifuna nguvu zake, cheo ambacho alikuwa amekipata pale kwenye bunge la Seneti kimeweza kuondolewa sasa hivi, lakini bado yeye anabakia kuwa minority, anabakia kuwa deputy minority whip pale kwenye bunge la Seneti. Embattled ODM Secretary General Edwin Sifuna has been removed from the Senate Energy Committee through changes announced by Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot. The Nairobi senator has been replaced by Homa Bay Senator Moses Kajwang' in changes announced by Cheruiyot on the floor of the House, and he will no longer be a member of the committee chaired by Siaya Senator Oburu Oginga, who is also the party leader of ODM. Ile Energy Committee, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa inakuwa chaired na Oburu Oginga, sasa hivi Edwin Sifuna hatokuwa mmoja ya hiyo komiti na nafasi yake badala yake imechukuliwa na seneta wa Homa Bay County Mheshimiwa Moses Kajwang'. Ni habari ambazo tunazipata kutoka kule kwenye bunge la Seneti, masaibu ambayo yanaendelea kumwandama Edwin Sifuna. Na kesho, watazamaji wangu, tarehe 18 ndio tutakuwa tunajua hatima ya kung'atuliwa kwa Edwin Sifuna kutoka kwenye chama cha ODM. Je, aliondolewa kwa njia ambazo ni za halali ama kuondolewa kwake hakukufuata sheria na kanuni za chama cha ODM? Kesho tarehe 8, watazamaji wangu, ndio siku ambayo uamuzi wa mwisho utakuwa unatolewa. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile ambavyo spika wa siku ya leo, watazamaji wangu, amekumbana na kipindi kigumu, yani kucontrol ili bunge la siku ya leo ni jambo ambalo linampatia kipindi kigumu kwa sababu hapa wanakataa wabunge hapa wana chant one term, wana chant reject. Yani kuna heckling ambayo inashuhudiwa sasa hivi pale kwenye bunge la kitaifa wakati wabunge wa UDA wanaendelea kuisupport, wanaendelea kuitetea hii finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka 2026 2027. Kabla sija kupeleka pale kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, kukuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Every year on tax refunds. Some of these tax refunds, Madam Speaker, are fake tax refunds. This bill makes it easier for government to know who is applying for tax refund that is fake, which one that is right, so that we are able to put money, our money, where our mouths are, Madam Speaker. Madam Speaker, this bill is meant to ensure that those who are paying taxes today, especially rental income, Madam Speaker, I heard people saying that, oh, we are increasing tax on rent. It's not so. The truth is that we are making it easier for tenants whose landlords are foreigners to be able to pay taxes in this country, Madam Speaker. You can't be charging taxes on landlords that are locals, nationals, and you don't want to charge taxes on foreigners who don't live here and who we don't know where they live and who are receiving money in Uganda, Tanzania through M-Pesa. We want all that taxes to remain here, Madam Speaker. Madam Speaker, I've heard about my friend talk about scrap metal. Scrap metal, Madam Speaker, is a source of steel in this country. But we are saying that if you are selling scrap metal, you've picked something on the road, you are doing whatever you are doing, that will be income. There is no value added on selling a car bumper. There's no value added on selling a sufuria that is wasted. So that's why I'm saying that if you sell it, it will be income. There is not VAT charge, Madam Speaker. Madam Speaker, it's important that as we do these debates, we divorce politics from it so that we ensure that Kenyans know this finance bill is the most misinformed as it were, Madam Speaker. So I need just to say,
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa, bado wanaendelea kujadili. Kwa hivyo wao ndio tunawaangalia sasa hivi, watazamaji wangu. Wewe mbunge wako sijui yako kwenye upande gani? Je, unamuona kwenye bunge la kitaifa akichangia, akitoa maoni kuhusiana na huu mswada wa fedha wa mwaka huu 2026 2027, ama yeye anaendelea na shughuli zake za kawaida? Lakini usahau ya kwamba wakati hii finance bill sasa ndio itakuwa inapigiwa kura, wakubali ama wakatae, utaona wabunge wengi wamefurika hapa, watazamaji wangu. Sasa kipindi ndiyo hiki, kiongozi wako umwangalie vizuri. Wakati wananchi wanateseka, je, ako na wao ama yeye anaenda pale bungeni kukubaliana na miswada, kukubaliana na bajeti ambazo zitakuja kumkandamiza mwananchi wa kawaida? Hii ni finance bill, watazamaji wangu, ambayo itakumbwa na changamoto sana. Kukubalika haitakuwa ni rahisi. Ukiangalia sasa hivi wananchi, kuna kitu fulani ambacho walijifunza kutoka kwa wabunge mwaka wa 2024, na pia nao wabunge kuna kitu ambacho walijifunza kuhusiana na wananchi, kwa sababu haikuwa rahisi, watazamaji wangu, kumsimamisha William Samoei Ruto na serikali nzima ya serikali ya Kenya Kwanza kutopitisha finance bill ya mwaka 2024 2025. Nakomea hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mswada wa mwaka huu ama bajeti ya mwaka huu 2026 2027. Unaona ni wapi ambapo wabunge wanastahili kurekebisha, ni wapi ambapo wanastahili kuondoa, ama ni wapi ambapo watazamaji wangu unaona taxes zinastahili kuondolewa ndiposa mwananchi wa kawaida asije akadhulumika zaidi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.